Samia oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza nichukue nafasi hii nikukaribishe sana hapa Manyoni. Mimi ni mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki, lakini leo nimekuja na watu wangu kutoka jimbo la Manyoni Mashariki kwa ajili ya kuja kukupa hongera zako na shukrani kwa kazi kubwa ambazo umetufanyia katika jimbo la Manyoni Mashariki. Mheshimiwa Rais, mimi kifupi ni kushukuru sana kwa niaba ya watu wa Manyoni. Ndani ya miaka yako hii miwili na nusu umefanya maajabu makubwa sana. Mpoto ameyaeleza, mkuu wangu wa mkoa ameyaeleza, lakini ni vizuri na mimi nikaongea kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia nilikuwa na kata 5 hazina sekondari. Ulitupa 1.7 bilioni, tukashirikiana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tukajenga sekondari 5 katika kata zote 5. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sasa hivi katika jimbo langu kata zote zina sekondari. Lakini Mheshimiwa Rais, ulinipa 4.1 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa. Ile shule inaendelea vizuri na mwakani Januari watoto wako wa kike wataanza kusoma pale kidato cha kwanza na cha sita. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, halitoshi hilo. Wakati naingia mimi nilikuta vijiji vingi havina zahanati. Mpaka sasa hivi umeshajenga zahanati 9 katika vijiji, na wiki mbili zilizopita ulitupa milioni 100 kwa ajili ya kujenga zahanati 2. Haya ni mapinduzi makubwa, haya ni mabadiliko makubwa, huko nyuma hayajatokea Mheshimiwa Rais. Kwa muda mfupi umeweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Lakini haitoshi Mheshimiwa Rais, pale Manyoni mjini tulikuwa na mahakama ya wilaya imechoka sana. Nilimleta waziri akaiona, akatupa bilioni 1.2 tukajenga mahakama ya wilaya ya kisasa. Ukifika pale Mheshimiwa Rais unaweza kufikiri tupo labda London. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa hiyo heshima. Lakini haitoshi Mheshimiwa Rais, Aweso, Mheshimiwa Aweso amenisaidia sana. Kuna mradi wa Kintinkurusilile ulikaa miaka 15 haujakamilika. Ulipoingia miaka miwili umeukwamua ule mradi. Umetoa zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya ule mradi. Mpoto amesema bado bilioni 5 kwa ajili ya kukamilisha mradi wa maji wa Kintinkurusilile wa vijiji 11. Mama yetu tunakuamini sana, tuna imani unaenda kuwatua ndoo hawa kina mama. Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi sana. Nina changamoto mbili tatu ningeomba nikueleze. Ya kwanza, Manyoni tuna tatizo la umeme. Tunategemea substation ya Singida. Likitokea mkatiko wa umeme tunapata shida sana. Tayari waziri alishaweka mkakati wa kujenga substation Manyoni. Tunajua Mheshimiwa Rais hili unaliweza, umefanya mambo makubwa, umetusaidia sana. Lami. Najua tunaanza kwa awamu na kuomba Mheshimiwa Rais lile daraja ambalo tayari lipo kwenye mchakato utusaidie likamilike kwa wakati. Baada ya kusema mimi nikupongeze kwanza, bunge wako tunakuunga mkono. Nimezunguka kwenye jimbo la Manyoni Mashariki, nimewaelimisha, nimewaambia lengo la Mama Samia la kuleta wawekezaji Tanzania wa bandari ni lengo jema. Naomba nikuondoe shaka Mheshimiwa Rais, 2025 kwenye jimbo langu la Manyoni. Asante sana.
Manyoni oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Anayefuata sasa ni mbunge mwenyeji Mheshimiwa Yahaya Masare, mbunge Manyoni Magharibi.